Sio nafasi mpya. Yaani sio kwamba sio kwa mara ya kwanza amecheza Young Africans, na hata mechi nyingi ambazo ameitwa kwenye national team amecheza kwenye hiyo nafasi ya
Ameshacheza. Unajua ingekuwa ni mara ya kwanza ungeona kwamba kidogo
angalau ungekuwa na hoja, yani ungekuwa na sehemu labda ya kumsupport.
yeah.
Maneno, lakini nafasi ambayo ameitumikia mara nyingi.
Ameitumikia.
Sasa ndo yale yanakuja maswali kwamba au inawezekana amedharau kwa sababu anayemwambia acheza hii nafasi ni Mswahili mwenzake. Yaani haya maswali lazima yanakuja, unajua.
Kwamba ingekuwa ni mwalimu wa nje ingekuwa tofauti. Sasa Jonas Maziku, kabla hujaendelea, Charles Boniface Mkwasa Master, mwalimu huyu amepata nafasi pia ya kuzungumza na mwenzetu Abdulrazak Majidi na akaelezea kuhusiana na hili la Dickson Job.
Mchezaji anapochaguliwa kwenye timu ya taifa, maanake ni chaguo la mwalimu, na mwalimu au kocha, maana nikisema mwalimu na maanake tafsiri tofauti. Unajua mwalimu ni yule ambaye anatoa maelekezo kwenda ili mtu akayafanye. Kocha ni yule mtu anakocha kitu ambacho kinaendelea kwenye process. Kwa hiyo kocha anapomchagua mchezaji, maanake anaona ana fit kwenye mfumo wake, na kocha kwa tabia anatakiwa awe na tabia kama za mzazi. Kucheza mtu ni utashi wake, kama labda anacheza namba 2 au anacheza central defender, ni yeye mwenyewe ndio yuko comfortable wapi anapocheza. Anaweza kucheza namba 2 right fullback, lakini sio utashi wake, na hawezi kutoa ufanisi kama vile ambavyo mwalimu anatarajia. Sasa akikataa inaonekana kama anampinga mwalimu. Sasa inakuwa pengine ni walimu tu wanakuwa na matatizo au sijui vipi, lakini kwa maana ya kuwa na timu ni kwamba mwalimu kama kocha kama ni mlezi au ni mzazi katika timu.
Lakini Mkwasa, tukitazama hiyo pia katika upande mwingine wa mchezaji, kwa sababu alipokataa aliulizwa, mbona ukiwa katika klabu unacheza namba beki ya pembeni, kwa nini hautaki kucheza leo? Na yeye mchezaji anasema nakuwa comfortable sana nikicheza beki wa kati.
Ni kwanza unajua kucheza na unaposhauriana na mwalimu sio kama mnagombana. Yaani ni vile ambavyo unaona wewe kama mwalimu kuona ile ufanisi wa mchezaji na pia kuhakikisha kwamba yule mchezaji anacheza akiwa na furaha. Mimi nikupe mfano mmoja bwana, siku moja tulikuwa tunacheza national team wakati tunacheza na Nigeria, mimi nilikuwa nacheza midfield, umeona? Cha midfield ya juu box to box. Sasa ikatokea tatizo kwenye fullback ya kulia, umeona? Kukawa hakuna mchezaji mwingine, alikuwa na kadi, mwingine sasa alikuwa anaumwa. Ikabidi mimi niwe forced kuingia kucheza kama fullback, na nilicheza fullback japo sijacheza hata kwenye klabu yangu wakati na nani. Lakini nilicheza kwa sababu mwalimu aliona naweza, na niliona kwamba okay, ni timu yangu ya taifa, nikacheza. Sasa inapokuja swala kama la mchezaji kugomea kucheza namba na mwalimu akamchukia au mwalimu asimchague, nadhani hapo tunakiuka maadili ya ufundishaji.
Haya, huyu ni kocha Charles Boniface Mkwasa akizungumza kuhusiana na hili la Dickson Job.
Ametolea mfano national team.
Bana, mimi nimempenda sana.
Unakumbuka siku moja kwenye Kasolaga ile mashindano fulani ya kutoka bwana, tutakiwa kushiriki mashindano yale ya Kaso. Tulipigwa 3 na Mozambiki wale Mamba. Idi Moshi alikuwa striker eh? Na wakati kina Idi, kina Kikumbizi. Idi alicheza fullback ile. Kocha nani? Kocha Kinanda.
Mfano mwingine. Tumewahi kupigwa bao 5 na Uganda. Fullback ni Juma Amiri Mafuta Pele.
Ilikuwa 5-4-1 Kampala.
No, 5.
Lakini ile kocha alikosea, maana hiyo ndo sababu ya kufungwa ilikuwa hiyo.
5. Clovis de Oliveira. Kocha alikuwa Clovis de Oliveira. Sawa, unakumbuka?
Akachukua 4.
Ilikuwa 4.
No, 5. Tumefungwa Uganda na Juma alikuwa na kadi nyekundu.
Ndio nakumbuka cha fullback ya kulia.
Sawa, na hapa tulishinda 4-2. Na tulikuwa kwenye
4-1. Hapa tulishinda goli 4-1.
tulishinda, tulikuwa kwenye group. Sawa, na qualifiers za AFCON. Sawa, unakumbuka Madaraka na Bure ndio walikuwa wanaongoza.
Bure Saleh. Ndio.
Kule tulipigwa kwa sababu wakati ule ndio introduction ya 352 na mafullback wanacheza kama ma wing back. Mwalimu akasema bwana wewe ucheze.
Sawa, Ticha Tiga na Lukinja,
Ambaye utarudi naye, ujaangalia katikati ndugu yangu. Tutarudi hapa na tutaendelea mwanamichezo. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Sports HQ ya EFM.
karibu kumuelewa Ticha Tiga na Lukinja kwa maana kumuelewa Dickson Job kwa maamuzi ambayo ameyafanya. Pengine yawezekana mchezaji alijitathmini mwenye afya yake akaona haiko imara wakati wa mchezo huo kuweza kucheza, akitazama mbele anaenda kumkaba Wissa, akaona hapa inawezekana nikadhalilisha taifa. Kilicho bora labda akajitoa pembeni kwa mafanikio ama kwa faida ya timu ya taifa ili aweze kucheza mwingine akaweza kutumika vyema kabisa.
Sorry, kwa hiyo afya hiyo ndo ingemruhusu kucheza kama center back, si ndio?
Yawezekana pia.
Sasa ngoja aanze kocha Tiga, na kama kuna wengine mtakuwa na mawazo tofauti mtachip in
Naam. Yeah.
Tutafika tu Huruma.
Kwanza niseme mimi ni moja wa watu ambao niliandika jana kwenye ukurasa wangu wa kijamii Kuhusiana na kukosekana kwake. Hii ilifuatia maswali mengi ambayo nilikuwa napigiwa na watu simu na kuulizwa, je, inawezekana Job kwa sasa akakosa kwenye national team?
Ndio.
Majibu yangu yalikuwa machache, nikisema kwamba kwa kiwango chake cha sasa haiwezekani kukosekana. Otherwise kuna sababu nyingine nyuma, hapo nitakubaliana. Nikawa nimejibu hivyo. Maana yake kwenye michezo mitano ya mwisho ya Yanga amekosekana mchezo moja, na michezo yote yeye akivaa kama team C, kwa maana ndio captain. Kwa hiyo hapo nasema current form ni iko juu, kiwango chake kiko juu. Kwa hiyo amekosekana kwa sababu za kinidhamu. Na bahati nzuri hapa tumepata ushuhuda au testimony nzuri ya wenzetu ambao walikuwepo Ivory Coast kuhusiana na hichi kinachoendelea kilianza wapi. Sasa nikienda kusimama kwenye tatizo lake, kwa kweli aliangusha nchi kwa sababu ilikuwa vitani. Ilitakiwa uwajibike mpaka pale utakaposhindwa ukiwa ndani ya pitch kuliko kumgomea mwalimu. Na kitaalam sasa, katika nafasi zinazoshabiana zaidi katika mchezo wa mpira wa miguu ni center back, kwa maana namba 4 na namba 2, bila kujalisha maumbo ya wahusika. Yani zile tunasema attribute za kiuchezaji unapocheza namba 4 the same unaocheza kwenye namba 2. Kinachotofautiana mtu anaocheza namba 4 au ukiwa kwenye position ya namba 4, matumizi ya kichwa kwa maana aerial balls ni kubwa kuliko unapokuwa fullback. Utofauti wa labda winga ya kulia na winga kulia na fullback wa kulia upo kwenye roles, majukumu ya kuyafanya unapokuwa kwenye kipisi chenu kama mlinzi na unapokwenda kwenye offensive, majukumu pale yanabadilika. Kwa hiyo hizi namba zinataka kufanana lakini zinatofautiana majukumu. The same kwenye fullback wa kushoto. Unapokuwa chini kwa maana nusu ya kwanza, unakuwa piwa mlinzi. Unapovuka hafu ya pili, ina mtu ambaye anacheza namba 3 anaweza kushindwa kwenye element fulani kucheza winga ya kulia ya kushoto, kwa sababu inahitaji ujanja. Tumeona na Farid Musa hapa wanatumikishwa huku juu na kutumikishwa chini, kuna utofauti mkubwa unaotokea. Sasa kwa sababu walikuwa kwenye usiku wa vita, mwalimu yoyote hawezi kuipokea positive situation ya mchezaji kukataa kwenye nafasi, kucheza kwenye ile nafasi. Nilikuwa narejea akilini mwangu mimi mwenyewe. Kuna wakati iliwahi kutokea situation tumesafiri kutoka nikiwa nacheza Tukuyu Stars, tumesafiri kutoka Mbeya tumekwenda kucheza Morogoro, tuna mechi tatu pale almost 2 weeks. Tumesafiri na golikipa mmoja, kuna mmoja hapa rafiki yake Jemedari anamfahamu Jackson Chove.
Chove.
Chove before kusafiri tulikuwa tunacheza na Twiga Stars hawa wakina Chabuluma wametoka Zimbabwe, tunacheza mechi.
Papa.
Alivoombwa na alivoorodheshwa na mwalimu kama top golie, alitoa majibu yani ya kudhihaki kwamba mimi siwezi kucheza na mabinti. Kitu kile uongozi mzima ulikikondea, wakamwacha, tukasafiri na golikipa moja. Tumefika Morogoro tuna mechi tatu, golikipa wetu wa kwanza Elieza anaumia. Mwalimu Mwambusi anaangalia kwa haraka nani anaweza kuwa flexible. Ananichukua mimi kutoka kwenye idara ya midfield, mechi la Mtibwa, strikers wa kina Monja, kina yani wale ma striker halisi. Umenielewa? Ananipeleka golini kwenye mechi ya ligi kuu na sijawahi kuexperience kitu kile. Lakini kwa sababu yes, kwa sababu mnaokoa situation, una rescue, unalazimika uende. Na mwalimu alitoa sababu Mwambusi kwamba nilimuona katika wachezaji wangu mtu ambaye ni flexible, mjanja mjanja, anaweza kukaa pale, ni Tigana.
Na ukala chuma ngapi?
Mimi nilikuta tumekula chuma tatu na nikasimama na hizo hizo tatu na mechi ikaisha tatu.